Naam, mwana ukuu wa Mwafrika tunasema msiyempenda amerudi tena. Huyu sio mwingine ni mtaalam Donald J. Trump ambaye amechaguliwa kuwa rais wa 47 wa Marekani. Huyu mwamba mimi huwa ninamkubali binafsi yangu peke yangu, ukiachana na madhaifu mengine aliyonayo, lakini huwa namkubali katika jambo moja, kwa sababu katika ile sera yake ya Make America Great Again, wanaita MAGA au America First, hiyo sera ndio mimi ninayoikubali, kwa sababu huyu ni jamaa mzalendo sana katika taifa lake hili la Marekani, tofauti na watu wengine ambao wametoka, ambao wanatakiwa kukabidhi ofisi. Kwa sababu kumbuke, alisema Afrika inanuka kama shimo la choo, inanuka rushwa, na alisema Afrika tena inahitaji kutawaliwa kwa upya. Viongozi wa Afrika ninakumbuka wakawa wamemind kweli kweli, oh, mbona anatutukana sijui nini na nini. Mimi nikasema hapana, matusi ya Donald Trump yachukuliwe kama ni changamoto kwa Afrika. How comes? Kwa sababu Donald Trump aliwaambia mna uhuru zaidi ya miaka 60, bado mnategemea misaada kutoka Marekani. Sisi tuwape misaada na sisi tuna ya kwetu ya kuyafanyia hapa. Huyu ndio mwamba Donald Trump. Kwa matusi ya Donald Trump yachukuliwe kama somo kwa viongozi wa Afrika waweze kujua hiki anachokimaanisha ni nini. Lakini hiki sicho ninachotaka kukiongea. Ninachotaka kukiongea ni kuhusiana na Donald Trump. Ni mtu ambaye tunajua siku zote amekuwa ni mtu anayetaka amani iwepo duniani. Na ndio maana kwenye utawala wake wa ule miaka 4 kabla ya huyu Joe Biden hajaingia kuwa rais wa 46 wa Marekani, na Donald Trump kumbuka amekuwa rais wa 45 wa Marekani. Alafu ameingia huyu nani? Joe Biden amekuwa rais wa 46 wa Marekani. Alafu Donald Trump amerudi tena kama rais wa 47 Marekani. Hii ni historia iliwahi kutokeaga nyuma kule, ni miaka gani ile nafikiri, ambapo kuna rais mmoja naye ilikuwa kama Donald Trump aliotoka madarakani akaja kaingia tena. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo sasa katika mambo ambayo nataka kuyaongea ni kuhusiana sasa na uhusiano wa Donald Trump na Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini. Na hawa wamekuwa na mahusiano ya karibu kwa sababu kumbuka, wakati wa utawala wa Donald Trump ilibidi afunge safari, jambo ambalo aliamua kubadilisha sera za Marekani na mtazamo wa Marekani kuhusiana na Korea Kaskazini, kwa sababu Korea Kaskazini inachukuliwa kama wale ni wahuni, wanachukuliwa kama wale ni wamekataa kwanza kuacha kufanya majaribio ya nyuklia, kwa sababu Marekani nasema wanataka ulimwengu uwe mahali salama, lakini Marekani yeye majaribio hayo hajaacha kuyafanya na bado anaendelea kuyafanya mpaka sasa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sasa huyu Donald Trump alienda huko. Sasa swali je, linabaki hapa, na mimi naomba tuulizane mimi na wewe swali, kwa sababu mimi kazi yangu hapa niko kufanya uchambuzi wa mambo kadha wa kadha. Baada ya Donald Trump kuwa rais wa Marekani, uhusiano wake na Korea Kaskazini utakuwaje? Sasa ni kuwa baada ya Donald Trump kuwa rais wa Marekani, uhusiano wake na Korea Kaskazini kwanza ulianza kwa mwelekeo wa kipekee. Trump alijitokeza na mtazamo wa moja kwa moja na wa kipekee, akihusisha mazungumzo ya moja kwa moja na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Hii ilikuwa tofauti na sera za awali za Marekani ambazo zilijaribu kukandamiza Korea Kaskazini kupitia vikwazo na shinikizo la kimataifa. Tunakumbuka katika mwaka 2018 Trump alifanya mkutano wa kihistoria na Kim Jong Un huko Singapore, ambapo walijadili kuondoa silaha za nyuklia na kuimarisha uhusiano. Hata hivyo, mazungumzo haya hayakuweza kufikia matokeo madhubuti na baadaye uhusiano ulianza kudhoofika tena baada ya hawa wengine kuingia, wahuni wengine kuingia, huku Korea Kaskazini ikiendelea na shughuli zake za nyuklia. Kwa hiyo kwa ujumla uhusiano kati ya Trump na Korea Kaskazini ulikuwa wa kipekee, lakini ulijikuta kwenye changamoto nyingi na matokeo yake hayakuwa na mafanikio makubwa katika kutatua swala la silaha za nyuklia. Je, Kim Jong Un ataendelea kufanya majaribio ya nyuklia baada ya Trump kuwa rais? Baada ya Trump kuwa rais, Kim Jong Un alionyesha kuwa majaribio ya nyuklia na makombora yataendelea.
Licha ya juhudi za kidiplomasia na mazungumzo kati ya Trump na Kim Jong Un, Korea Kaskazini ilifanya majaribio kadhaa ya makombora na ilionyesha hamu ya kuendeleza programu yake ya nyuklia. Mara baada ya mkutano wa pili kati ya Trump na Kim mwaka wa 2019 ambapo hakukuwa na makubaliano yoyote ya maana, Korea Kaskazini iliongeza shughuli zake za kijeshi. Hivyo ni wazi kwamba Kim Jong Un alikadiria kwamba majaribio ya nyuklia na makombora ni sehemu muhimu ya usalama wa nchi yake, na kutokana na hali hiyo alitarajiwa kuendelea na mipango hiyo hata baada ya Trump kuwa rais. Lakini Kim Jong Un alikuja kuvurugwa zaidi baada ya kina Joe Biden kuweza kuingia madarakani na kuendelea maana sera za Marekani hasa hasa ni kuikandamiza Korea Kaskazini, na Kim Jong Un hajakubaliana na hilo na hawezi kukubaliana na hilo. Sasa swali linakuja, je, watu tutegemee nini baada ya Donald Trump kuingia madarakani? Uhusiano uliokuwepo kati ya Korea Kaskazini na Marekani, je, uhusiano utarudi ama uhusiano huu utaendelea kuharibika ama uhusiano huu utakuwa namna gani? Kwa sababu hata naye Kim Jong Un amepiga hatua nyingi sana kwenye swala la majaribio ya makombora. Na mbali na hiyo, tunakumbuka Kim Jong Un amekuwa ni mtu ambaye pia ameamua kufanya ushirika na taifa la Urusi ambalo taifa la Urusi by the way lina sera ambazo ni radical sana kwa Marekani, hasa hasa kwenye utawala huu wa Democratic ambao Joe Biden alikuwepo pale. Lakini tunakumbuka alichokuwa amekiahidi Donald Trump alisema kuwa yeye akiwa rais wa Marekani vita vya Urusi na Ukraine vitaisha kwa haraka. Lakini hivi vita vimeenda mbali zaidi, tunakumbuka hilo. Vita hivi vimesogea mbali zaidi. Vimesogea mbali zaidi kwa sababu ya sera za Marekani, lakini pia pamoja na Umoja wa Ulaya pamoja na sera za NATO. Kwa sababu kumbuke Donald Trump alimwambia huyu Zelensky amekuwa mfanyabiashara mzuri sana, kwa sababu Zelensky amepata hela nyingi sana kutoka Marekani, lakini kwenye utawala wa Joe Biden, jambo ambalo Donald Trump alisema mimi nitazuia. Lakini kwa taarifa za chini chini ni kuwa ile cabinet ya Donald Trump imesema itazuia kwenye maeneo fulani, lakini sio kuwa itaacha kutoa silaha kwa Ukraine. Kwa wacha tuone mambo yanavyokuwa, kwa sababu muda utaongea. Lakini kama tujuavyo kuwa Donald Trump ni mtu ambaye hapendi migogoro, ni mtu ambaye kwanza kwenye utawala wake wa akiwa rais wa 45, kwenye utawala wake ule, maana sasa amekuwa rais wa 47, lakini akiwa rais wa 45 kwenye utawala wake alijitahidi sana kuondoa baadhi ya migogoro, na migogoro hiyo aliyojitahidi kuiondoa ndio maana tuliona angalau dunia imekuwa na utulivu. Na mnakumbuka mwanzo kabisa wakati tuko kule IBM Channel, wakati ameapishwa tu Joe Biden na ameshinda uchaguzi, nikasema hapa na nikasema kabisa, nikaongea kuwa sasa dunia imeingia kwenye vita rasmi sasa, kwa sababu walioapishwa ni watu ambao wanapenda vita, haijawahi kutokea. Niliongea hilo jambo kwa dunia sasa imeingia rasmi kwenye nini? Kwenye vita. Ndio matokeo yake. Sasa hii ndio ambayo ninajaribu kukuambia hapa, mwana ukuu wa Mwafrika, ili uweze kulielewa kuhusiana na Donald Trump. Lakini je, inaathiri vipi sasa dunia? Kwa sababu kumbuka, Marekani ametengeneza mifumo ambayo ulimwengu unaitegemea. Ni watu wachache ambao hawategemei mifumo ya Marekani kwenye ulimwengu. Lakini ndio maana unaona Marekani ikiweka vikwazo, mfano iliweka vikwazo kwa Korea Kaskazini, na vikwazo vile havikufanya kazi kwa sababu Korea Kaskazini ni taifa linalojitegemea. Marekani imeweka vikwazo kwa Urusi, lakini bado vikwazo hivi vinamuumiza Marekani mwenyewe. Ndio maana unaona mtaalamu Donald Trump alisema kuwa dunia imeingia kwenye vita kwa sababu ya kuongozwa na watu wajinga au kwa sababu ya kuongozwa na wapumbavu. Ndio maana yake. Kwa hiyo hili ndilo ambalo sasa na mimi nikaona hapa niweze kulileta hapa ili tuweze kulichambua. Je, uhusiano kati ya Korea Kaskazini na Marekani utaendelea? Uhusiano kati ya Donald Trump na Kim Jong Un, je, utaendelea? Alafu je, hili litasababisha Korea Kaskazini waache kufanya majaribio ya silaha za nyuklia? Yaani aliwahi kuongea Vladimir Putin, alisema Korea Kaskazini wako radhi wale nyasi kuliko uwaambie waache kutengeneza silaha za nyuklia. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani abadan katani. Vladimir Putin alikataa hilo. Na mimi nakuhakikishia kabisa hawawezi wakakubaliana, kwa Sababu wanakuambia zile silaha za nyuklia ni kwa usalama wa taifa la Korea Kaskazini, ndio maana yake. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndizo habari hizi ambazo nimeamua na mimi tuanze kuzichambua. Tunapongeza Donald Trump kwa sababu ni mtu ambaye pia vile vile anaangalia mbali zaidi. Nimesikia taarifa kuwa Kenya, rais wa Kenya anaiomba China imsaidie kuingia BRICS. Nikashangaa kwa nini anataka kuingia BRICS? Kwa sababu ukumbuke hii Kenya ilikuwa ni tawi la NATO ambalo sio mwanachama wa NATO. Sasa nafikiri unanielewa nikisema hivyo, kwa sababu hata wakati wa utawala wa Biden ilikuwa hivyo, kwa sababu Biden waliichagua nchi ya Kenya yenyewe kwanza ndio ipeleke askari kwenda kupigana kule nini Haiti. Mnakumbuka nyinyi hilo swala lilivyokuwa, kwa sababu pia waliichagua tena pia iende upande ikakabiliane na Yemen, Wahuthi wale. Kwa hiyo maana yake wakasema kuwa hii imekuwa ni mshirika wa NATO lakini asiye mwanachama Kenya. Lakini how comes ghafla tu imetokea rais wa Kenya William Ruto anaomba sasa China iiunge Kenya BRICS. Tunajua tu sisi ambao ni wachambuzi tunaelewa kuwa William Ruto amesoma mchezo. Huyu Donald Trump sio huyu. Amesoma huo mchezo tofauti na wakina Biden, maana sera za kina Biden ni kuisupport Afrika, kuipa misaada Afrika, na tuliona misaada mingi ambayo Biden alitoa kwa taifa la Kenya. Lakini Donald Trump huyu ameingia, ndio ile tunasema alipoingia Farao asiyemjua Yusufu, mambo yakawa yamebadilika. Kwa hiyo naye Ruto ni mjanja, amesoma huu mchezo. Hapana, ndio maana sasa taarifa zilizoko ni kuwa rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto anaiomba China iweze kusaidia Kenya iweze kujiunga na BRICS. Ni jambo zuri sana kwa sababu tunatamani sana, kwa sababu muungano wa BRICS ni muungano ambao haupo kwa ajili ya kumkandamiza mtu. No, wewe utaendelea na taratibu zako, tuko tufanye hapa ushirikiano. Kwa ni jambo zuri ambalo na mimi ninaweza kupongeza kabisa katika ili jambo ambalo William Ruto ameweza kulifanya. Nawashukuru sana wana Ukuu wa Mwafrika IBM Channel. Asanteni sana.